Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na maoni ya watu bwana. Wameweza kudondosha maoni mengi sana watu tofauti tofauti kuhusiana na hiki kitu ambacho nani huyu MWIJAKU kaweza kukizungumza kuhusiana na UCHEBE kwamba UCHEBE bwana inabidi ajifunze kuacha mtu aondoke.
MWIJAKU. Okay. Mwache mtu aende.
Yani si kwamba onekane ni mtu wa kutupiana vijembe, mtu wa kutupiana nini matusi nini pale pale kuzalilishana, unajua sio vizuri.
Kweli. Sio vizuri.
Kwa hiyo lazima akubali ku move on. Ndio maana mimi nikasema hata pale asubuhi kwamba inabidi mtu mmoja kati ya hawa watu awe mpole, akubali kujishusha, aseme bwana, mimi nimeshindwa.
Akubali.
Sasa ni nani huyo ambaye atajitolea kusema mimi nimeshindwa?
Na asiseme, akae tu kimya.
Hapa ndo kasheshe.
Yaani asiseme tu, kwa sababu ukisema unaweza kata maneno mengine yakaongezeka zaidi. Wewe cha kufanya tu unakaa kimya. Usiongee kitu chochote kwamba mimi kiukweli mimi nimetosha maneno basi nipige chini. Unaacha kuona unaandika mtandaoni, unaendelea tu na harakati zako za maisha. Kama ni shifundi unaposti chakula, posti. Kama ni hapa na posti maspare ya magari, posti, lakini mnakuwa kimya. Hapo maisha mbona kwa burudani, maisha ni raha sana. Yaani kama hautotaka kumfuatilia mwenzako ambaye unahisi kama vile hapo nikimfuatilia sana naweza nikaumia. Ukiamua tu kufanya kubase kwenye issue zako. Mimi ni mfanya biashara, nafanya biashara zangu, uka concentrate na vitu vyako tu bila kuingilia kwenye maex wako, usimchunguze chunguze kafanyaje sisi ni nini, mara vijembe, eti mara mwanaume mwenyewe ana kifua, mwanaume mwenyewe ana nini, au mwanaume mwenyewe kibamia. Unajikuta mtendelea chuki kwa sababu wote wanajuana.
Yeah.
SHILOLE anamjua sana UCHEBE, UCHEBE anamjua SHILOLE.
Kwa anajuana vitu vingi sana.
Vyote, yani unajua kuna kufahamiana na kujuana. Wanajuana wale. Umeona hawafahamiani, wanajuana. Yaani anamfahamu mpaka akamjua. Umeona? Sasa akisema kwamba mpaka akamjua.
Eti akamfahamu mpaka akamjua.
Sasa akisema kwamba naye UCHEBE kwa jinsi anavyomjua mke wake, aliyokuwa mke wake, aanze kutoa naye ya ndani kama alivyoanza kwa mambo ya vibamia. Unajikuta kuzalilishana sasa. Kuzalilishana yani zaidi ya kuzalilishana. Kwa bora tu mmoja aje ajishushe msemo wako, achili, maisha mengine yaendelee. Ni burudani sana. Mbona maisha mepesi?
Sasa naona comment hapa za watu ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba bro, ukiwaga hujagonga zile double kick huwa unaongea point kichizi. MWIJAKU hapa akaja akajibu kwa kuweka vionji fulani vya kufunika macho. Kwa sasa kwamba we naye ushauri wako mrefu kama barabara za Kimara Mbezi. Anasema kwamba utaki acha wagombane insta changamke.
Watu wanataka ugomvi.
Kumbe watu pia wanafurahia eh?
Watu wanapenda ugomvi. So unajua kama vijembe kama leo, unajua ukiingia hata Insta ukuta pamechalala, hakuna taarifa mpya, unasema da, mbona leo hakuna kitu, hamna kitu chochote. Mtu anapita kaenda kwa SHILOLE hamna kitu, enda kwa nani hamna kitu. Watu wanapenda sana mabifu kama yaendelee yawepo.
Huyu hapa anasema kwamba ni kweli kabisa mzee baba, huwezi kumwaminisha nyani eti asali ni tamu kuliko ndizi. So UCHEBE inabidi tu mwache aende.
Mwache aende. Kweli.
Kwa sasa kwamba aache kabisa ujinga wa vijembe kwa Shishi Baby. Mwanaume lijali sio wa kukaa kila siku na kutupa vijembe kwa mwanamke.
Mwanaume lijali. Sio wa kujibizana mtandaoni, sio wa kuongea hivi unampiga vijembe mke wako. Sio poa kiukweli. Mwanaume utakuwa unakaushia, maisha yanaendelea.
Huyu hapa anasema kwamba mimi namshauri UCHEBE ikiwezekana amdunde SHILOLE tena, maana amezidi vijembe. Anasema tena Shishi akirudia kutoa kijembe, anasema kwamba UCHEBE atoe kijembe kinene haswa na kumfuata mpige.
Sasa jamani, unajua kumpiga mtu ni kisheria ni vibaya.
Na kesi yake ipo tena.
Na bado kesi ipo, alafu tena mnamshauri akampige, maana yake mnamtafutia UCHEBE wenu, mashabiki wa UCHEBE msimuone. Sio vizuri.
Huyu hapa anasema kwamba kaka MWIJAKU umetoa bonge la somo, mwache aende, mpe na nauli kabisa. Kwa sababu kwamba uko sahihi kabisa kwa kweli, nauli ni muhimu mno. Kwa watu wamepelewa kwenye nani hapo nani nauli hapo.
Ya, watu wamefurahia, ndo maana watu unajua kuna watu sio mmoja tu. Kuna watu wengi ambao wanapitia situation kama hizo. Umeachana na mtu lakini bado unamfuatilia. Umeachana na mtu bado vigomvi haujaisha, mnafuatiliana, unamchunguzana. Kwa hiyo kama kweli umeshaachana na mtu, move on, mwache aende na yeye. Yaani wewe move na yeye move. Ndio maisha yalivyo. Lakini mkisema kwamba mwanze kufuatiliana, unamchunguza leo kafanya nini, leo kafanya kapost kitu gani, utateseka bure. Ipo siku atakutaka post, hata kampost kaka yako ni anasema mpenzi wangu mambo vipi, utaumia bure. Kwa maisha bana, usimfuatilie, mwache aende. Bonge la ujumbe sana, ujumbe mwenyewe pia nitautumia.
Huyu hapa anasema kwamba ni mshauri huyu jamaa Ili amkomeshe aje ofisini kwa Goba nimpe mbinu moja matata. Unajua namna ya kumkomoa mwanamke akikuacha, unaenda peji za Shirima Ujenzi Bora. Unaangalia kazi bora, anasema kwamba kisha unachagua kujenga nao bonge la ghorofa. Siku unahamia ndo itakuwa umemwambia. Alijua umemkomoa, kumbe kwamba ulijua umenikomoa, kumbe ulikuwa unanichelewesha kumiliki nyumba bora. Anasema kwamba sio kutafuta mwanamke mwingine, unaenda naye bichi, unaenda naye baa, kupiga naye picha, ukajua unamkomoa. Hapana bwana, tengeneza uchumi wako, maana huyu utakayemchukua kumkomolea atakula hadi akiba yako, kisha tabu itabaki pale pale. So pambana, fanya kazi. Anasema kwamba kama punda, jenga nyumba, nunua magari. Anasema kwamba haki nakwambia, utamuotesha huyo mwanamke madonda ya tumbo, lakini kumtupia maneno utaona mchele mchele tu, mchele bado ni ule ule. Sema kabadilika, sema umebadilika mapishi tu. UCHEBE baba, njoo jenga majumba ya hatari, nunua magari alafu hivi kweli eh? Sometimes pia inaleta mantiki, ametangaza kabiashara kake, lakini kaushauri kama si kitendo cha kwenda kuchukua mwanamke mwingine na kupiga naye mapicha, kurusha naye vitembe.
Kwamba sometimes lakini kana ushauri fulani kwamba eti ndo uko au eti ndo unamkomoa mwanamke. Kwa hiyo manake wewe pambana upate pesa ili anasema kumbe jamaa, afu sema kwamba kula nichelewesha tu kufanikiwa katika maisha yangu, maana nimekaa nayo miaka kadhaa sikupata chochote, lakini leo hii tu nimekaa mwaka mmoja tu na mimi peke yangu nimejitegemea, ona leo na mjengo wangu.
Fanya maendeleo mazuri, sijapata chochote.
Kwa hiyo mwanamke gani wewe utaanza kupiga na vidongo vya hivyo?
Kweli eh?
Of course bonge la ushauri. Ushauri japokuwa ametangaza biashara yake, lakini ni ushauri mzuri sana.
Kweli?
Taufanyia kazi endapo nikiachika.
Huyu hapa anasema kwamba nimependa sana. Mi pia nimepata kitu kujifunza kumwacha aende na kumpa nauli kabisa. Sasa na nani huyo Rayvanny Vanny Boy. So alipoachana na kale kanamke, kalienda kenyewe kakapata boyfriend mwenye pesa, maisha yake yakawa mazuri.
Yeah, okay.
Asivi ni, anasema ni mwendo wa kula baga, mapiza, manini kila siku kwenye party ni wimbo huo, au sio?
Wimbo lakini huo. Ex boyfriend.
Ex boyfriend. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ukitengeneza maendeleo mazuri, wanasema hamna mtu ambaye anafurahia ex wake kutajirika, ex wake maisha kuwa mazuri, ex wake kupendeza.
Yeah. Sure.
Anataka kila yaani wewe ni reality kwamba ukiisha achana na mwanamke au mwanaume unatamani aone yuko chini, pigwa maisha kinoma.
Unatamani uone tu amepigwa dolo la hatari. Yaani jua linampiga mpaka upepo tu kishtua kidogo anataka kuanguka kwa sababu ya stress. Hichi kizuri sana.
Eh?
Lakini adui muombe njaa.
Adui muombea njaa.
Na ukimwombea neema yote Mungu ambariki. Mkisikia mtu kwamba anamwombea adui yake mafanikio, basi anamnafikia. Mungu tu amsaidie kwa sababu kama kunifanyia hivyo, Mungu ambariki, mimi na mimi nitapata mtu wangu. Anakunafikia huyo.
Huyo anasema kwamba MWIJAKU umepata tu pesa kidogo tu, shaanza kujiona kungwi. Kwa sababu kwamba kaka, kumbe kuna muda unakuaga na akili eh? Kuna sasa kwamba leo umeongea bonge la neno au maneno, ningeweza hata kukupa mbuzi, sema upo mbali bro.
Ba. Kumbe unaweza ukapata kitu kwa sababu ya kitu fulani, eh? Kwamba mtu alicho ujumbe alioandika anaweza kupata mbuzi.
Sasa kwamba nimekuelewa sana master. Kuna sasa kwamba brother, ushauri wako ni mzuri mno.
Wameelewa wengi.
Watu wameelewa au sio?
Mimi pia nimeelewa sana. Kumwacha aende, nimefurahia sana.
Bwana,
Bonge la ujumbe, nimeupenda.
Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.